Unasema?
Vipi mzee? Huu sio muda wa kuzungumza na simu. Huu ni muda wa kupiga kazi. Unamfahamu bosi lakini. Kizembea zembea hapa jioni tunakatwa hela.
Kuna matatizo nyumbani, inabidi niondoke.
Tatizo gani?
Nimepigiwa simu, mama ameanguka, anaumwa sana.
Da. Sasa hapa itakuwaje? Maana kama unavyofahamu, bila kumaliza hii kazi hapa tujapata hela.
Sikia, mimi inabidi niende. Kama bosi atauliza, itabidi umuelezee kilichotokea.
Da. Pole. Pia nitajaribu kuzungumza na bosi, nitamwelezea kilichotokea.
Mama, mama, mama! Zawadi, kimemkuta kitu gani mama?
Hata mimi sijui kaka, alikuwa anatoka chooni ghafla tu akaanguka.
Basi sikiliza, ngoja nikawaite watu ili watusaidie kumuingiza ndani, alafu mimi niende nikapambane ili mradi niweze kupata pesa ya kumpeleka hospitali. Sawa? Mwangalie mama, nakuja.
He, baba huyo. Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
Ah, nzuri tu.
Mwanangu, mbona una simu na unapenda kuja ghafla bila kunipigia simu? Mimi sasa hivi naenda vikoba, utakaa na nani?
Nimeona nikufanyia surprise mamangu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa napita pia. Kwa hiyo nimeona sio mbaya kama nikipita hapa nikakusalimia.
Kama kawaida yako. Yaani hapa kwangu uje kusema leo nimeenda kwa mama, mpaka uwe na dharura sehemu unafanya kupita. Haya bwana.
Ah, hamna mama. Si unajua tena mambo ya mihangaiko. Vipi? Sister yupo?
Hapana, Vai kaenda kwenye mizunguko yake, anarudi jioni. Mimi nafikiri kwa kuwa namba zake unazo, basi mpigie simu.
Mimi nilikuwa nataka nimsalimie tu, ila kama hayupo basi na wewe pia si unatoka. Basi ni vyema tukaongozana.
Haya bwana, ila usiseme nimekufukuza.
Vipi kaka?
Safi. Vipi hali ya bi mkubwa? Anaendeleaje?
Ah, bi mkubwa hali yake sio nzuri kabisa, na ndio maana nimekuja ili nipate chochote niweze kumpeleka hospitali mama. Wewe lako ameshapata?
Ah, mimi kitambo nishachukua pesa yangu.
Kwa hiyo hela yangu umenichukulia?
Hapana. Unajua ule muda umeondoka, kazi kidogo iliongezeka hapa. Kama unavyoona mzigo umeshuka. Kwa hiyo nilivyotaka kuchukulia hela, bosi akasema ukifika ule ukamuone mwenyewe.
Kwa hiyo yeye yuko wapi sasa?
Yuko pale, unaweza ukamwahi sasa hivi maana hajaondoka.
Poa, basi ngoja nimcheki.
Haina neno.
Yani unatesa watu kila siku. Oh.
Basi sawa,
Nimekuja kufuata malipo yangu, maana bi mkubwa hali yake sio nzuri, nahitaji kumpeleka hospitali.
haina tatizo.
Mbona 5,000? Hali ya kuwa tulielewana ni shilingi 10,000.
Nimekupatia hiyo kulingana na kazi uliyoifanya. Si unakumbuka hukumaliza kazi?
Lakini nilitoa taarifa, nimepata matatizo, mamangu anaumwa sana.
Sasa sitaki kuamini kama hajakuelezea hiyo situation.
Taarifa nilipata, lakini tunalipana kutokana na kazi na si kwa kuoneana huruma. Hivi kila mtu angesema afanye kama unavyofanya wewe, akitoka akirudi anachukua pesa, akitoka akirudi anachukua pesa, itakuwa tunafanya kazi au shirika la misaada? Sikia, hicho ndicho nachostahili na simu ya muhimu sana na mazungumzo nayo, hivyo unaweza kuondoka.
Sawa.
Hizo ndo njia ambazo inabidi uzifate, maana hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi, na ili ufanikiwe lazima uwe na maamuzi ya kiume ndo utafanikiwa. Hata mimi unavyoniona nimepita huko, ila kuna vitu kidogo tu nilikosea, na ndo maana unaniona niko kwenye hali kama hii. Ila kama nilivyokuahidi, suni tu nitarudi kwenye hali yangu kama zamani, na hilo nina uhakika nalo kwa sababu najua ninachokifanya. Na kama utakuwa uko tayari, basi tunaweza tukaianza safari hii kwa pamoja, au unasemaje?
Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Na laiti kama ningejua hizo njia za mafanikio ambazo unazohitaji kunielekeza ni hizi, mimi nisingekubali kupoteza muda wangu kuja kukusikiliza, kwa sababu najua hizo njia zinahitaji gharama, na gharama sio nyingine, ni lazima utahitajika uue. Sasa mimi siko tayari kuiingiza familia yangu katika hatari kwa sababu ya tamaa ya pesa. Acha tu nipambane na maisha yangu. Naamini ipo siku kila kitu kitakuja kuwa sawa, lakini siko tayari kuua, kwa sababu hizo njia mimi nazijua na nilishawahi kuzijaribu, hivyo ni hatari sana. Sasa kama una nia ya kunisaidia, naomba unisaidie kitu kimoja. Pale nyumbani hali sio nzuri, na isitoshe mama anaumwa sana. Sasa kama utakuwa na kiasi chochote cha pesa, naomba unisaidie ili niweze kuweka mambo sawa pale nyumbani, na tuachane kabisa na hizo habari za kutafuta mali tena.
Waoga kufanikiwa ni shida sana. Mimi nilihitaji kukufundisha jinsi ya kuvua samaki, ila sio kukupa samaki leo alafu kesho hujui utakula wapi. Na pia masharti yanatofautiana, haina maana sehemu ulipoenda basi hata sehemu nyingine pia kuna masharti hayo hayo. Mambo yanabadilika kaka, kikubwa ni wewe tu kuamua uweze kubadilisha maisha yako. Sio kila sehemu masharti yanafanana, sehemu nyingine masharti yako tofauti kabisa. Hakuna kumwaga damu wala hakuna kuua.
Kuna muda nawaza, kwani wewe ni kabila gani? Wanajiuliza umetokea sayari gani? Mnatamani tuunde ujirani, nikujue velewele, yani kiundani, yani unatesa watu kila siku. Oh, mtu kamua mtu.
Be, mbona unaondoka mapema sana leo? Na hata hivyo nimekuandalia breakfast. Ni vyema ungekaa ili upate chai.
Kuna sehemu nilikuwa na wahi na ndio maana sikutaka kusubiria chai, but kwa kuwa mke wangu umetaka iwe hivyo, okay fine.
Kafara ambayo inahitajika, unatakiwa muue mkeo, yani pinga yako kwa mikono yako mwenyewe, na zoezi hili lifanyike ndani ya wiki moja tu, yani siku 7, na ukizembea unakufa wewe.
Ningependa uanze kunywa wewe kwanza mke wangu. Si unajua ladies first. Sogea karibu hapa.
Unajua baby, mimi tayari nimeshakunywa chai. Hata hivyo, hiyo niliandaa kwa ajili yako tu. Kwa hiyo wewe hata usijali, unaweza ukanywa tu.
Lakini mara zote huwa unakula hata kama mimi sipo. Na ninaporudi nikihitaji kula na wewe huwa unaonja hata kidogo. Lakini nashangaa leo unanikatalia. Why?
Hapana, mimi sijisikii kuingiza kitu chochote cha moto mdomoni. Na hata hivyo unajua kabisa mimi sipendi chai. Asubuhi nilikunywa soda tu. Kwa hiyo hiyo nilikuandalia kwa sababu yako.
Hapana, nahitaji uonje hata kidogo. Unajua mke wangu, tumekuwa tukiishi kwa kuwindana sana tangu tutoke kwa mganga. Kwa hiyo naamini masharti ambayo nimepewa mimi, hata wewe pia utakuwa umepewa hayo hayo. Sasa nahitaji kusema kitu kimoja. Nakupenda, najua na wewe pia unanipenda. Kwa hiyo hatutakiwi kufanya hichi ambacho tumeshurutishwa na mganga. Ni vyema tukatafuta njia nyingine ya kuweza kurudi kwenye mafanikio yetu kama ya mwanzo.
Sasa wewe unafikiri tutafanya kitu gani ili turudi kule? Kwa sababu wewe mwenyewe umeona jinsi gani tulivyohangaika tangu tuliposhuka kiuchumi.
Kuna rafiki yangu ameniambia kuna mtu anaweza akatoa mali bila hata ya kuua. Kwa hiyo mimi nafikiri tuangalie huko, mambo yanaweza yakakaa sawa.
Zawadi, mimi nilitegemea muda huu labda utakuwa hospitalini na mama kwa ajili ya kumtazama pale, lakini wewe uko huku mtaani unazurura saa hizi. Aya, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Hamna kaka, mimi sizuruli. Nilikuwa nimeenda nyumbani kumpikia mama uji ili mradi atakapoamka aweze kula na endelee na dawa.
Okay. Anaendeleaje lakini mpaka sasa ameamka?
Bado hajaamka kaka. Madaktari ndo wanaendelea kumhangaikia. Vipi nawe umefanikiwa kuipata hiyo hela?
Hapana mdogo wangu, mimi sijafanikiwa bado. Nimepata kiasi lakini ni kidogo sana, na sidhani kama kitatosha chochote, lakini Mungu ni mkubwa. Wewe twende kwanza hospitali, alafu hayo mambo mengine tutajua yanakuwaje. Wewe Zawadi, unaumwa?
Hapana kaka, siumwi.
Sasa kama hauumwi, kumbe una shida gani? Mbona unatapika tapika? Wewe una mimba wewe.
Hey kaka, kwa mtu akitapika ndo ana mimba?
Nisikilize Zawadi, unajua ulivyoondoka ulirudi ukiwa tofauti sana.
Na nimejaribu kuzungumza na mama, ameniambia kwamba wewe utakuwa umeshaanza tabia za kuwa na wanaume. Sasa kama utakuwa una ujauzito, utakwenda kwa huyo mpuuzi mwenzio ambaye alikutia hiyo mimba. Usije ukatuongezea matatizo juu ya matatizo. Nafikiri umenielewa.
Vai, kwa shida yako ilikuwa ni shilingi 10,000 tu.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa na shida nayo. Kuna kitu nilikuwa nataka nikanunue.
Hamna shida, ila hapa sina keshi. Nitakutumia baadaye. Tena sitakutumia shilingi 10,000, nitakutumia 28,000. Umeionaje hiyo?
Safi, ndio maana nakupendaga. Mbona sikuelewi? Kwani unamwogopa nani? Maana tuko peke yetu hapa.
Vai, wewe mwenyewe unaelewa kabisa ni mazingira ya nyumbani. Chochote kinaweza kikatokea. Vipi kama bi mkubwa akitoka ndani na akatukuta? Unahisi nini kitatokea?
Kwani Bobo, mara ngapi nimekuwa nikikwambia mamangu hana tatizo? Hata ikitokea hapa ametukuta, hawezi kufanya kitu chochote. Mimi mamangu mwelewa sana.
Unataka niongee kitu gani ili unielewe? Au niongee kwa Kilugha ndio ujue namaanisha? Vai, nimekuweka tumboni miezi 9, nimekuzaa nikakulea. Kwa hiyo unapokuambia kitu naomba unielewe na ujue nina maana gani. Wewe sijakuzuia mimi mahusiano na huyu kijana. Ninapokuambia kitu kinaingilia huku kinatokea huku. Eh? Au unataka niongee kwa kutumia kitu gani ndio ujue mama hataki? Nimeshakwambia huyu mtu sio sahihi kwako. Hakufai Vai. Hivyo mimi ninapokuambia kitu kama mzazi, ujue ninamaanisha nini, naelewa. Hebu basi achana naye. Wewe unanizoea eh? Naona unijui vizuri. Au unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili? Kwa hiyo hata lile onyo nililokupa ulidhani natania eh? Hivi si unajua kwamba kuna vitu vingi nimekufanyia ambavyo hata binti yangu mimi sijawahi kumfanyia. Unajiona wewe nilijali sana mpaka unaamua kuichanganya familia eh? Usichokijua mimi sio mshamba wa mapenzi, ila nilitokea tu kuku.
Mama. Mama, mbona sikuelewi? Kuna kitu gani kinaendelea baina yako na Bobo? Naomba uniambie ukweli. Kuna kitu gani kinaendelea? Maana sio kwa hayo maneno mama unayoongea.
Vai, haya mambo umeyataka wewe mwenyewe. Nimekwambia toka mwanzo, lakini ukawa mkaidi. Na laiti ungenisikiliza na kunielewa, tusingefika huko tulikofika, lakini ulikaidi. Kwa sasa hivi naomba uniache, kichwa changu hakiko sawa. Tutaongea baadaye.
Yani unatesa watu kila siku. Oh, mtu kamua mtu kisa kitu, utu hakuna. Yani wewe lupia lupia ah, lupia ah, lupia Lupia ah, Rupia ah, oh Rupia ah, nyumba.